Sikiza vizuri yule mzee vile alikuwa anajaribu kusema. Ungejaribu kumsikiza vizuri yule governor vile alikuwa anajaribu kusema. Yule mzee alisema the previous governments with their presidents ni walijaribu kufanya maendeleo kwao, na if at some point si kwao, nimetumia language mbaya, sorry, maeneo yenye maeneo ya kwao, in short, sawa, maeneo ya kwao, sawa, where they came from, their county, the counties where they are coming from. Kama Nyeri, I don't know kama ni Nyeri ama wapi. So and other counties, huyu mzee vile alikuwa anajaribu kusema, na alisema when it comes to the other parts of the country, maendeleo bado haijafanywa. So he could say at some point those roads could be maybe built properly when it comes to some parts of Nyanza. You understand when I say parts of Nyanza? Aya, parts of Central, in fact Central region, alisema vizuri imetengenezwa sana, and other areas in the country, but when it comes to that specific area, roads are not good. Roads are not good. Hata ukikumbuka nani, Sifuna. Sifuna pia aliwahi enda saidia Mandera ama Garissa. I don't remember the specific Mandera.
Mandera.
So he could say that you people mmezaliwa kwa vumbi, bado ni vumbi tu. Unaelewa? Mmezaliwa kwa vumbi, bado ni vumbi tu. Eti highway ni rough road.
Ati airports. It is airport, ni it is hakuna barabara mzuri.
Airport inakaa rough road.
Ama oh, walisema no airport, ukifika airport, ukitoka nje ya airport it is rough road. The only make where he's gonna come and land and then come with his four wheels to your place.
Wakati when these people are trying to come up with an idea that Kindiki,
But the governor huko anaitwa Muthomi Njuki.
okay, when these people are coming with the idea that if possible the deputy president Kithure Kindiki asikuwe one of them, sawa, ni nini hii walimwambia afanya akakataa kufanya, ama ni nini hizi amefeli? Hiyo ndio anataka kujua.
How would we?
Wamefeli aje? Amefeli kwa njia gani? Na ni task gani amejaribu kupatiwa amekataa kudeliver?
Nani, the deputy.
Yes,
You were there for how many days?
I just want to understand.
No, tell us, because obviously mliongea na watu pale, ama mkuongea na watu pale kwa ground with the commoners there.
Individuals are trying to say that please let these people
Work.
work for us. Let them prepare good programs that maybe will enable them deliver services smoothly to us. Let them construct these pending projects. Let them work on those pending projects. People are dying at some points because of this kind of messes, right? So mimi nikianza kusikia like they want now to get rid of this guy, inakaa slightly funny and slightly unfortunate. Why do you think they want to impeach him? Not only impeach, not impeaching him, but eliminate him.
Let me go. Wanataka next time asikue Oparanya akue.
Why?
So I'm gonna go to that. So because those are the Nyanza people.
Let me tell you this. Kindiki, wait. First, Kindiki is a very, very, very strong and learned guy. That guy is smart upstairs. Kindiki ni lawyer. Unajua hivyo? Unajua Kindiki ni lawyer mwingine strong.
Yeah, I know he's a lawyer of something, of is it what?
He's a lawyer.
Ni lawyer wa kitu fulani.
In short, he is a lawyer. Aya. Another thing, anaelewa government vizuri sana. Ni nini hiyo tena amefelia watu wanataka kumwe? Hao watu wanataka which kind of deputy president hao watu wanataka? I'm just asking.
Wanataka Oparanya.
Who is Oparanya now? Oparanya amecontribute nini kwa country? Yes?
Wanataka Mr. Oparanya, sawa? Those are the people from the western area, sawa? That is kuna wanasema hivi, wakiongea katika eneo bunge la Khwisero, viongozi hao wanasema Kuwa waziri huyo wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo ndiye anatosha kuwa mgombea.